Ungana nasi kila siku kwa kupata habari za burudani kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media.
Kinaendelea baada ya shtaka lenu lile kutupiliwa mbali na mahakama? Kitu gani sasa kinaendelea?
Kitu ambacho sipendi kuongelea ni kuhusu baba wa watoto zangu. Anywhere, ni something ambayo najaribu kweli ku balance, so I can't say anything kwa sababu mwisho wa siku watoto zangu sitaki waje kukua waone drama. Unajua, as a mother I'm the only person ambaye natakiwa ni control ile hype, ni control ile makelele. Kwa hiyo for now I'm cool, we are cool. That's all I can say.
Yeah, I need to know kwamba kesi imefikia wapi kwa sababu mara ya kwanza si ilifungiwa. Yeah.
I can't say anything about the case pia, siwezi kuiongelea apparently. Yeah.
Nice to meet you, Hamisa, na nimefurahi pia kuongea.
Same here.
Nataka umalizie na neno moja tu kwa mashabiki wako, kwamba kishaongea neno moja kwa mashabiki wako, I know kwamba unajua sasa hivi kuna issue ya Lulu yuko, pia una neno gani la kuongea kwake?
Napenda kusema first of all kwa mashabiki zangu ni asante. Asante sana kwa sababu unajua zamani nilikuwa naogopa hata kujihusisha na watu, waga nilikuwa ni muoga yani. At now naona kwamba du, kumbe ninapendwa. Unajua nilikuwa najua ninapendwa ile, lakini sio mapenzi haya. Mapenzi haya yamezidi, ni mahaba mazito. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awape moyo huo wa kuendelea kunisupport kwa mazuri, kwa mabaya, tuvumiliane. All I can, and another thing ambayo naweza kusema kuhusu Lulu ni kwamba she have to be strong. Mwenyezi Mungu anawapa mitihani wanajeshi wake ambao anajua anaweza kuyakabili. Pia I feel sad especially kwenye part ya mtoto wangu kwa sababu yule ni shangazi yake, yule ni auntie yake, mama mdogo, that's the right word. So yeah, kuna vitu vingi ambavyo mimi kama mimi nao nakuwa na bana, kwa sababu mwanzo nilikuwa naweza nikasafiri mtoto wangu fantasy nikamwacha, nikasema I know yuko around, najua kwamba yuko babake, kwa hiyo Lulu yuko around babake, she will be safe, najua kama kuna mwanamke. So now it's a bit hard, it's a bit when kama familia as familia tumestuck now, tunabidi tuanze kupanga inakuwa vipi, inakuwa vipi. Kwa hiyo inakuwa kama step fulani ambayo tumefika, inabidi turudi tena nyuma kidogo tuanze kupanga upya. Yeah.